Tenge juu. Leo ni siku yetu ya mwisho. Tonge la mwisho nafanyaje jamani? Tunakomba mboga yote leo. Haleluya. Hebu weka tu juu namna hii. Alafu cheka nione meno yako sasa. Haleluya. Hebu weka tu namna hii. Twende wote namna hii tu. Namna hii tu. Namna hii tu. Usinune, endelea kucheka tu. Twende tu. Wewe. Wewe. Twende. 1, 2, 3, zungu. Zunguka. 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 Twende.
Jirani yako tena. Angalia kama ana jasho. Haya. Kazi bado. Sio kwamba alikuwa anategea. Wacha basi. Haleluya. Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Umeme hautakatika tena. Amen. Funika macho yako kabisa kwa Yesu. Raya sapoko sana makaya. Mimina moyo wako kabisa kwa Yesu. Tunapoimba wimbo huu, pengine hujui maneno, lakini wewe unajua kwamba Yesu anastahili heshima na utukufu. Hebu mimina moyo wako kule ndani, maanisha kwamba Yesu, wewe unastahili heshima na utukufu kwa yale matendo makubwa na makuu ambayo unaendelea kutenda kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usisubiri hata kuimba wimbo, wewe kule ndani maanisha tu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Tunaimba. Funika macho yako kabisa kwa Bwana. Yesu unastahili
heshima na utukufu.
Yeah. We
Yesu astahili heshima
hakika kwa matendo yako kwenye maisha yetu Yesu. Haya boserere basaka bakosaka. We
Yesu astahili heshima na utukufu.
Raya bosebo Kwa vile ulivyo mwema kwetu. Yeah. We
Yesu astahili heshima na utukufu.
hakika Sebo salama. Oh, yeah.
Yesu astahili
Kwa matendo yako Kweli Yesu astahili heshima. Heshima ni ya kwako, heshima ni ya kwako. Tukufananishe na nani? Tukulinganishe na nani? Yesu, mwenye mfano wa matendo yako, mwenye namna kama yako na
Yesu astahili heshima na utukufu.
Rebo ya. Endelea kumwadhimisha kwa maneno yako. Arararararababobokotararakata. Shesetelelelelebokatara. Shasababobokatarabakotarababoko. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, sio mwingine, ni wewe umetufikisha hapa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, tumekupigia magoti wewe, sio mwingine.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe tu, tunakuabudu wewe, wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, unatupa uhai, ni wewe Yesu, sio mwingine.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu ni wewe, kweli ni wewe, ni wewe, pokea ibada hii.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Watoto wa Nzugilo tuko mbele zako, angalia Baba. Baba, tuko mbele zako, tunakuhitaji, angalia Baba. Baba, tuko mbele zako, tunakutamani sana, angalia Baba. Oh, tumekuja kwako na mahitaji yetu, oh, angalia Baba. Yesu, wengine wamekuja wakiwa ni wagonjwa, angalia Baba. Wengine wamekuja wakiwa wamefungwa, Yesu angalia Baba. Yesu, tuko mbele zako, tunakuhitaji wewe, angalia Baba. Yesu, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Yesu, angalia Baba. Usitupite, angalia Baba. Yesu, angalia Baba. Tunaomba, angalia Baba. Angalia Baba. Yesu, angalia leo. Angalia Simba wa Kabila. Angalia Baba. Angalia Baba. Hebu mwambie Yesu akutane na haja ya moyo wako. Mwambie Yesu, nisitoke hapa kama nilivyoingia. Mwambie angalia haja ya moyo wangu, nisitoke hapa kama nilivyoingia.
Wewe ni mwema. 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 Mungu wa rehema, kwa damu yako, kwa Takatifu, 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 takatifu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Asante Baba, asante Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Uhimidiwe Bwana, Mfalme mkuu na Baba wa milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakutukuza. Umetusikia, umejibu, umefanya, umetenda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Vivi hivi Bwana, tulivyopiga magoti watoto wako kutoka pale Dar es Salaam pamoja na Nzugilo, utusamehe pale tulipokosea, pale tulipohudumu kinyume na mapenzi yako, pale tulipowakosea watu wa Nzugilo, makuhani wako hapa, wainjilisti, wachungaji, watumishi wako wote na watu wote tuliowakosea, pale tulipoenda nje ya mapenzi yako, pale tulipomkwaza yeyote, Mungu tusamehe, Baba utusamehe, Baba utusamehe, Yesu tusamehe. Oh, tuhurumie tu, tuangalie kwa huruma. E Bwana, hatukukusudia kumkosea yeyote tulipokosea, hatukukusudia kumkwaza yeyote tulipomkwaza. Baba samehe, Baba samehe, Yesu samehe, Bwana hurumia, Bwana rehemu tu. Rebos ikantababas. Baba tuhurumie, tuangalie kwa rehema na rehema, kwa neema na rehema, na tupate kusamehana. Nasi tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia. E Bwana, simama mwenyewe. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutulinda, asante kwa kutufanikisha hata sasa. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, utukuzwe milele. Amina, amina. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Watumishi wa Bwana kutoka Dar es Salaam, tuwapungie mikono, tuambie amani ikae nanyi nyote. Tuwapungie mikono watu wa Nzugilo, watumishi, tuambie amani ikae nanyi na baraka za Bwana Yesu. Watumishi wa Dar es Salaam, mbona msemi kwa maiki? Sema amani ya Bwana ikae nanyi
Amani ya Bwana ikae nanyi, fadhili za Bwana zikae na upendo wa Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu sasa na milele.
na fadhili za Bwana zikae nanyi na upendo wa Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu sasa na milele. Haleluya. Tusamehe tulipowakwaza. Haleluya. Mungu atukuzwe sana. Mungu awabariki watumishi kwa huduma njema, praise team. Mungu awabariki makuhani wote katika Nzugilo yote na maeneo mengine, awajaze neema na baraka zake kwa jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi chukua nafasi yako uketi, tupate kusikia neno la uzima. Ninakushukuru Baba yangu, Roho Mtakatifu, na kuomba wewe ndio mwalimu wa pekee. Naomba endelea kutufundisha, endelea kutuongoza saa hii. Tawala kila mmoja nafsi yake, fahamu zake, ili apate kuelewa na maandiko. Na teka nyara kila fikra ipate kukutii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana tena sana sana, na jina lake litukuzwe kwa kuwa ametenda makuu. Tunawashukuru na ninyi nyote, tunawashukuru watumishi wa Mungu, makuhani wa Bwana, na Mungu awabariki. Tulipokosea mtu samee tu, tusamee tu, tusamee tu. Mungu akubariki baba kiongozi katika taifa, katika mji huu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua Biblia yako, weka utulivu, mwambie jirani yako naomba utulivu.
Mwambie jirani yako, nipe utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa kina mama, mwambie jirani yako, naomba utulivu. Nataka kusikia neno la Bwana. Mbona mjaambiana kina mama? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi kaa kwa utulivu kabisa usikie neno la uzima. Siku hii njema kabisa ambayo Mungu ametupatia tena. Tunamshukuru. Ninasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 13. Wagalatia sura ile ya 5. Ni siku ya pekee sana hii, jitahidi sana kusikia. Inawezekana siku nyingine ukutoka na kitu, basi leo toka na kitu. Leo toka na kitu. Naona wengine wana shughuli zao kabisa kabisa. Basi tumheshimuni Yesu jamani. Haleluya. Tumheshimuni Yesu tu. Wale wahudumu unaweza ukatembea tembea ukamwambia heshimu Yesu, sio mtumishi. Mimi ni mwanadamu tu. Ninasoma Biblia inasema hivi, Wagalatia 5:13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Amen. Tuseme amina ya nguvu. Haleluya. Biblia inasema sisi tuliitwa, tumeitiwa utumishi kwa Mungu au kwa Yesu Kristo, tumeitwa kuwa watumishi wake. Nasema katika kuitwa kwetu tumeitwa tuwe huru, tusiwe watumwa au wafungwa au wanaotumika chini ya taratibu za kibinadamu, bali katika taratibu za Roho Mtakatifu. Anasema uhuru tuliopewa tusiutumie uhuru vibaya kwa kufuata mwili. Tusiutumie huo uhuru tuliopewa vibaya kwa kufuata mwili ambao ni mwili unaopingana na roho, mwili ambao unashindana na unapingana na roho. Lakini anasema uhuru huu tuutumie vizuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa uhuru, tumepewa uhuru. Tuko huru, hatuko kifungoni, tuko huru. Na uhuru tuliopewa, Biblia inatuambia au neno la Mungu au Mungu anasema nasi kwa Roho wake kwamba tutumie vizuri uhuru tuliopewa, tumtumikie Mungu katika utakatifu na kweli. Na tena anasema tukatumikiane sasa katika upendo, tupendane. Nisaidie kumwambia jirani yako tupendane. Nisaidie kumwambia tupendane katika Yesu. Sauti ni ndogo hiyo, mwambie tupendane katika Yesu. Mwambie tupendane katika Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma kabisa, haleluya, wetu watu wa Mungu, haleluya. Yesu atukuzwe. Anasema maana torati yote imetimilishwa au imekamilishwa kwenye neno moja, upendo. Basi tupendane, tutumikiane, tumtumikie Mungu na tushikamane na kusaidiana katika Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Anasema mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho.
Neno ambalo tungeweza kuachia sasa, basi tuhitimishe katika yote, katika vyote. Ujumbe ni huu: enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho. Nisaidie kumwambia jirani yako, tuenende kwa Roho. Kwa sauti ya nguvu tumwambie tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Kitakacho kusaidia, kitakachonisaidia, kitakachotusaidia, kitakachotufanikisha sasa ili kuushinda ulimwengu huu, kwanza ni imani katika Yesu, neno la Mungu, pia kuenenda kwa Roho, maombi, kusoma Biblia, kushikamana na imani ya Kristo, neno lake, maombi, upendo na kuongozwa na Roho, Roho wa Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema enendeni kwa Roho. Sikia tu taratibu twende. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumesemaje? Tumesikiaje? Watu wote tuseme tu amina. Barikiwe na Yesu. Tunaambiwa enendeni kwa Roho, tuenende kwa Roho, tuenende kwa Roho. Haleluya. Tuenende kwa Roho. Tusiutumikie mwili wala tusitumikishwe na mwili, lakini na tusiongozwe na roho ya dunia au roho ya kibinadamu, lakini enendeni kwa Roho. Na tukienenda kwa Roho, tumeambiwa tutaweza kuushinda mwili, tamaa za mwili hazitaweza tena. Hatutashindwa kumpendeza Bwana Yesu kwa sababu tunaongozwa na Roho wake. Kwa hiyo enenda kwa Roho kijana, utaushinda mwili wa tamaa. Enenda kwa Roho kijana, utayashinda mawazo mabaya. Enenda kwa Roho kijana, utashinda akili zako. Enenda kwa Roho kijana, Roho wa Yesu, utashinda ushawishi wa marafiki wabaya. Enenda kwa Roho wa Yesu, utashinda kila mvutano au mvuto wa kidunia unaowapeleka watu dhambini. Haleluya. Haleluya. Shida iliyoingia na iliyopo duniani, hata kuna magomvi, mafarakano, kuchukiana kati ya watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu wanachukiana, kuna watumishi wa Mungu wamebaguana, kuna vitu vingi vinaendelea. Ni kwa sababu ya kushindwa kuenenda kwa Roho. Wakristo kwa Wakristo wamegombana, wametengana, wanalumbana. Shida ni kwa sababu tu ya kuenenda kwa mwili, hawaenendi kwa Roho. Kutokuenenda kwa Roho, sio kama kuna mahali nimeingiza neno sio, eh? Nahisi kama kuna mahali nimeweka neno sio, eh? Kama nimekosea haya, toa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tatizo dhehebu kwa madhehebu ya Kikristo hawaelewani, kuna mpishano, kuna kusemana vibaya, ni kuto kuenenda kwa Roho wa Yesu. Haleluya, kina mama pale. Pale kwenye mti dada zangu pale wanasemezana, sio wanasemezana nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida iliyoko kuchukiana, kubaguana, kutoshikamana kati ya Mkristo na Mkristo, watumishi kwa watumishi, ni kuto kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa mwili kunasababisha mambo mengi kutokea. Lakini tukienenda kwa Roho tutatimiza sheria ya Kristo, tutampendeza Baba wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujio wetu hapa, inawezekana kuna mahali tumekukwaza, lakini ni kwa sababu ya kuenenda kwa Roho. Kama wewe ulienenda kwa mwili tukakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna kwazo tumekukwaza, lakini ni pale tulipokuwa tukimsikiliza Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mmoja tu, mfano mmoja tu. Inawezekana ulimuona mtu kwenye eneo la chakula ameshindwa kwa wakati ulioutaka, kumbe Roho alimwambia nenda kakae pembeni kwanza kaombe. Sasa lakini kwa sababu ulienda tu kibinadamu, hasira ikawaka. Inawezekana sasa hivi kuna jirani yako unamchukia kwa sababu kuna kitu hajakupa, lakini kumbe kwa sababu Roho wa Bwana amemwambia subiri kwanza usimpe. Inawezekana umemkasirikia mchungaji wako, lakini mchungaji wako kumbe ni kwa sababu alinenda kwa Roho, wewe unaenenda kwa mwili, tayari umemkasirikia. Inawezekana sasa hivi hapa unaniangalia unielewi, ni kwa sababu wewe unaenda kwa mwili. Roho wa Bwana ananiongoza kuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tukitoka hapa tutakuwa tumekukwaza, Lakini kwa sababu ulienenda kwa mwili, ingekuwa ulienenda kwa Roho, Roho aliyetuleta hapa, kwa sababu siamini kama hapa tumeletwa na mtu au tumeletwa na akili zetu wenyewe, tumeletwa na Roho wa Bwana, kwa sababu Roho aliyetuleta, tukiungana wote, basi wote tunakuwa kitu kimoja. Amen. Haleluya. Hatutapishana, hatutafanya kitu kilicho nje ya mapenzi ya Mungu tunapoenenda kwa Roho, kwa sababu Roho Bwana hakosei. Mmoja anisomee Warumi 8:14 kwenye maiki. Warumi 8:14. Watumishi mko mbali tena. Warumi 8:14 kwenye maiki. Warumi 8. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naeleweka? Wateule, haleluya. Usipoenenda kwa Roho wa Yesu utakuwa na hasira na uchungu, utashindwa kuelewa, maelewano yatakuwa hayapo, mapigano kati ya dhehebu na dhehebu, uchonganishi, uzushi, uongo na mabaya yatakuwepo kwa sababu ya kutokuenenda kwa Roho wa Kristo. Ndio sababu nikasema inawezekana kuna mahali tumekukwaza, lakini inawezekana Roho wa Mungu alikuwa anamwambia huyo mtu fanya hivi, wewe unataka afanye vile unavyotaka. Roho wa Kristo ni mzuri sana tukimtii. Hebu nisomee.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Warumi 8:14.
Ndio.
Nitatangulia kusoma.
Twende.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
Msikiliza, kwa kuwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Zugilo, haleluya. Wateule wa Bwana, haleluya. Ehe, twende kwa sauti tena. Mwanza tena.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Wote, sio mmoja, wote, hey.
Hao ndio wana wa Mungu.
Hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Wote, sio mmoja. Kwa hiyo wote tukiongozwa na Roho wa Bwana tutatembea njia moja. Hakuna hasira, hakuna kuzozana, hakuna kuharibu ratiba, hakuna kuvuruga chochote. Mambo yote yatakwenda sawa sawa. Kuna watu wanavuruga huduma za Mungu kwa sababu wamekuwa na mazoea ya kwao. Kwenye kanisa kuna mahali tunakosea kwa sababu kanisa limeshakuwa na utaratibu fulani. Yaani hata Roho sasa tena hapewi nafasi, ila taratibu za kibinadamu. Na Yesu anasema wanaenda na taratibu zao na mapokeo ya kibinadamu, wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hii kitu iko kanisani. Na unaweza ukasema watu wakakasirika, lakini ndivyo Yesu anavyosema, sio mimi. Yaani mimi kila ninachokuambia natoa kwenye Biblia, hata kama sijasoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, baba zangu pale, kuna mambo hayako sawa, ni kwa sababu watu hawaendi kwa roho, wanaenda kwa mwili. Shida ni kuongozwa na mwili. Ndio sababu malumbano na kutokuelewana na kutokuelewa neno la Mungu. Unaweza ukaingia kanisani ukatoka bure. Unaweza tangu tumeanza mkutano, mkutano unaisha, hamna ulichovuna, ni kwa sababu haukwenda kwa roho, ulienenda kwa mwili. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen. Haleluya. Anasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho, hamtatimiza mapenzi ya mtu wala ya dunia wala ya chochote. Roho Bwana akituongoza, tutampendeza Bwana, tutawapendeza na wanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, tukiongozwa na Roho wa Mungu, kuna vitu vingi sana ambavyo tutavielewa vya kimungu na cha kukusaidia. Unaona unatangatanga mambo bado umuelewi Mungu, bado unatamani kuelewa Biblia, mwambie Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, naomba nifundishe, naomba niongoze, naomba tawala akili zangu, tawala moyo wangu, tawala macho yangu, tawala fahamu zangu, tawala kila kitu ndani yangu, kwa sababu wewe ni yote katika yote. Mimi siwezi mwenyewe, niongoze, niongoze. Haleluya, haleluya. Mwambie Roho akuongoze, mwambie Roho akuongoze.
Amen.
Kwa hiyo niseme kwenye kanisa, shida kubwa inayotokea kwa Wakristo, shida kubwa ni kutokuenenda kwa Roho. Kuna mahali tunavuruga mipango ni kwa kutokwenda kwa Roho wa Bwana Yesu. Tunatumia akili, tunatumia uzoefu. Kuna watu wanakwenda kwa uzoefu, sisi tumeshazoeaga hivi. Lazima usikilize huko ndani, Roho wa Mungu anasemaje? Unaweza ukamng'ang'aniza mwenzio kitu, hata mke wako, kumbe Roho wa Mungu anasema na wewe mke wako. Wewe kwa sababu ni mwanaume unang'ang'ana tu, utaratibu ni huu, lazima usikilize, mimi ndio kichwa cha nyumba. Sawa, kichwa kinaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwanamke using'ang'ane tu. Inawezekana huyo mumeo Roho wa Bwana anamwambia fanya hivi, hapa hapana, usikubali. Wewe umeng'ang'ana tu. Nasema kwa sababu wewe ni baba ndo unanionea, hajakuonea, kumbe ni Roho wa Bwana anamwambia. Kwa hiyo lazima ujiulize, kwa nini ananiambia hivi? Kwa nini anataka hivi? Ni Roho wa Mungu ama sio? Kwa hiyo enendeni kwa Roho, wapendwa. Nataka mbaki na neno hilo. Na Biblia ikasema pia apanacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini nakusihi katika jina la Yesu, unaye pita pita, unayesikia, uliyeko popote ulioko kwenye YouTube channel, enenda kwa Roho wa Yesu, wala tamaa za mwili hazitakuweza, roho za dunia hazitakuweza, ushawishi mbaya hautakuweza, kelele za dunia hazitakuweza, udanganyifu wa dunia hautakuweza, watu wenye hila watashindwa, mipango mibaya ya adui itashindwa, mipango mibaya ya wanadamu itashindwa, hila za shetani zitashindwa, mapepo na majini yatashindwa, wachawi na waganga watashindwa, kila kitu cha kuzimu kitashindwa, kila kitu cha dunia kitashindwa. Enenda kwa Roho, tembea na Roho wa Yesu tu. Haleluya! Piga Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya! Wateule, unajua kuenenda kwa Roho ndio nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuenenda kwa Roho ni kuongozwa na Roho, au niseme ni kujazwa na Roho wa Kristo na kumtii tu huyo Roho wa Kristo na kuacha kutii vitu vingine. Kwa sababu tukimtii Roho wa Kristo, huyo atatufundisha, huyo atatuonya, huyo atatuelekeza, huyo ataturudisha, huyo atatufunulia yote, kwa sababu yeye ni yote katika yote. Yeye anajua vyote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, hatuwezi kumchukiza Mungu au kumkasirisha Mungu. Enendeni kwa Roho wapendwa, enendeni kwa Roho. Haleluya. Usienende kwa mwili, enenda kwa Roho wa Kristo. Ongozwa na Roho wa Bwana. Kanisani tukiongozwa na Roho wa Bwana wote, kama alivyosema, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Wote tukiongozwa na Roho wa Mungu, kanisa linakuwa safi. Hapa patabadilika kwa kweli, kama Roho wa Mungu akituongoza hapa, madhehebu yaliyoko hapa, wote tukikaa tukiongozwa na Roho wa Bwana, mabadiliko makubwa yanakuja. Sikiliza, wewe unafikiri nasema nini? Nasema kilicho kwenye Biblia. Anasema baraka za Bwana zinamiminika pale penye umoja. Hakuna umoja wa Mungu bila Roho wa Mungu. Anasema kama mafuta yashukavyo katika ndevu za Haruni, ndivyo Bwana atakavyomimina hizo baraka. Zitatiririka hapa mkiwa wamoja, mkiendelea kunia mamoja, mkaongozwa na Roho wa Bwana, basi mambo mengi yatafanyika, nguvu za Mungu zitashuka na kazi za ibilisi zitaharibika na kazi ya Bwana itasimama imara, maisha yetu yatabadilika, vitu vingi vitaenda sawasawa, kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Kristo, Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini tukijiongoza au tukiongozwa tu na mawazo yetu na taratibu zetu za kibinadamu, Mungu anakaa pembeni, atatuacha. Usikubali kuachwa na Yesu. Ongoza, tafuta, ng'ang'ana, uongozwe na Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu atawale maisha yako, atawale mawazo yako, atawale akili zako, atawale fikra zako siku zote na wakati wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuenenda kwa Roho ni kuongozwa na Roho tu, ni kutawaliwa na Roho Mtakatifu tu, ni kumtii Roho Mtakatifu katika yote, katika vyote. Haleluya, haleluya. Ni kukataa kuongozwa na mwili. Jina la Yesu litukuzwe. Angalia anavyosema pale kwenye mstari ule wa 25, Wagalatia 5:25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Sisi ni watu wa Mungu. Kama sisi ni watu wa Mungu, haitupasi kuongozwa na mwili. Jamani wazee wangu, haleluya hapa. Haleluya. Tukiongoza vijana, haleluya. Vijana, mbona mmenywea? Kijana, ukijazwa na Roho wa Yesu, mambo mengine yote ni lazima yashindwe. Lakini ukitawaliwa na roho ya dunia, roho ya kimwilimwili, mambo yanaharibika. Shetani atakuonea. Kwa hiyo inatupasa kumtii, kumsikia, kukubali Roho wa Kristo atutawale. Atawale maisha yako. Atawale maisha yako. Amani haitaondoka, furaha ya Bwana haitaondoka, maisha yataendelea kustawi. Anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jina la Yesu litukuzwe hapa milele. Haleluya. Tumpe Yesu makofi tu, haleluya. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani unashindana, una mashindano, kuna mvutano kati ya mwili na roho. Mwili unataka matamanio yake, mwili unataka vitu vyake, mwili unataka anasa za dunia, mwili unataka kushiba vitu vya ulimwengu, lakini Roho wa Bwana anataka ushibe uzima, ushibe mapenzi ya Mungu, uyatende mapenzi ya Mungu kila siku, kila saa, kila wakati. Haleluya. Haleluya. Tunamaliza, tunakuachaje? Unabakije? Unabakije? Ng'ang'ana ubaki na Roho wa Yesu. Amen. Kwa sababu Yesu anasema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 25 26, anasema nitawaletea msaidizi, huyo Roho atawafundisha, atawaongoza, atawatia kwenye kweli. Huyo Roho wake Kristo, Roho wa Yesu. Roho wa Yesu. Kwa hiyo tukibaki na Roho wa Bwana, mambo yote yatakuwa sawa sawa. Ushindi mkubwa tunao, tuna ushindi, lakini tutazidi kustawi katika imani ya Kikristo na hatutashindwa na adui, kwa sababu aliye ndani yenu, au Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haleluya! Hakikisha Yesu yuko ndani yako. Mtikise jirani yako, mwambie hakikisha Yesu yuko ndani yako. Tunaambiana kinyonge sana. Mtikise jirani yako, mwambie hakikisha Yesu yuko ndani yako. Mtikise tu, mwambie hakikisha Yesu yuko ndani yako. Mwambie hakikisha Yesu yuko ndani yako. Na Roho wa Kristo anakuongoza. Wakina mama haleluya. Kina baba haleluya. Kina kaka haleluya. Kina dada haleluya. Dada, hakikisha Roho wa Yesu anakuongoza. Kaka, hakikisha Roho wa Yesu anakuongoza. Roho wa Bwana Yesu amekutawala. Atawale maisha yako, atawale nafsi yako, atawale kila kitu chako, kila kitu kitakaa sawa sawa. Amen. Amen. Sikiliza nikwambie uzuri wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe unaweza ukawa umezoea kila mwaka unalima kule. Angalia, unalima shamba kule. Roho Mtakatifu akikuongoza hautalima, anakuambia usilime upande ule, lima upande huu. Kwa sababu wewe umeshazoea ni hivi tu kila siku, ni hivi tu. Basi utakula hasara na utakula hasara. Lakini ukiongozwa na Roho wa Kristo Utaona faida. Anaweza kuambia pumzika, usilime. Kanisani umezoea kuketi kiti fulani kila siku, badilisha hicho kiti. Au siku anakuambia kaa upande huu, kwa sababu umeshazoea mimi ni hapa tu nakaaga. Taratibu za kibinadamu zinatupoteza kabisa. Sikiliza Roho Mungu anakuongozaje unapoenda ibadani kanisani. Haleluya. Sikiliza anavyokuongoza. Yaani watu wamekuwa na mazoea yao kweli kweli, na Roho wa Yesu tumemwacha. Ndio sababu hatufanikiwi, ndio sababu tunakwama, ndio sababu tuko pale pale, kila siku ni hapo hapo. Unaweza ukawa umerukaruka na kushangilia, mambo yanabaki vile vile. Nilikwambia na jana pia, mimi nimechunguza, nimeona kuna mtu anashangilia kweli kweli, lakini anabaki pale pale. Sasa ni kwa sababu jana amesikia anasema, itakuwa mtakapotii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake, anasema ndipo baraka zote zitakuja, za mashambani, za mjini, za kijijini, za popote nyumbani, baraka zitakuja. Vijana wazuri pale, haleluya! Vijana wazuri pale, haleluya, haleluya! Bwana Yesu awabariki, tuseme wote amina. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wazuri pale, haleluya. Na wafuata ni haleluya hapo, vijana wangu. Barikiwe na Yesu. Tukiishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Tukiongozwa na Yesu, tutafanikiwa sana, tutashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Mimi nawaka kwa sababu Yesu anataka niwabariki, nami nawabariki katika jina la Yesu. Bwana awape kushinda na zaidi ya kushinda. Tumtafute Roho wa Kristo akae ndani yetu. Roho ya dunia isikae ndani yetu. Umeshindwa, umekwama, kuna kitu kinakutesa, mwambie Baba wa mbinguni uliyeniumba, nahitaji Roho wako akae ndani yangu, aniongoze akili, moyo, macho, miguu yangu, mikono yangu. Yeye atakuendesha na utajiri utakuja, mafanikio yatakuja, ushindi utakuja, tamaa zote zitafiata kabisa, zitaondoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu tuinue mkono juu kama wajeshi wa Bwana. Haleluya, haleluya! Makutano, haleluya! Ongozo la Roho wa Bwana, ndugu zangu, dunia inapita, yaani hakuna mjanja ni aliyeko ndani ya Yesu. Aliye ndani ya Yesu ndiye mjanja. Ujanja uko ndani ya Yesu, ushindi uko ndani ya Yesu. Usidanganywe na dunia, tembea na Yesu. Wasikudanganye vijana wenzako, siku ile utahukumiwa wewe kama wewe, wala yule mwenzio aliyekudanganya hata kuwepo, atakuwa ameshaokoka, wewe umebaki kwenye mateso. Sikiliza, marafiki wanapoteza, marafiki wanadanganya. Inawezekana kuna utajiri utatoa kupata, hujaupata kwa sababu ya marafiki au kwa sababu kumsikiliza Roho wa Yesu. Sasa mtii Roho wa Yesu, sikie Roho wa Yesu, tembea na Yesu, baki na Yesu. Dunia inadanganya. Mimi mwenzenu ni neema ya Bwana pia. Hiyo iliyonisaidia ndio nawaletea, kile kilichoniponya ndio nimewaletea, ndicho nawaambia sasa. Amen. Mungu awabariki. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Mama unayepita, usipite tu, njoo kwa Yesu. Haleluya. Tukikaa ndani ya Kristo. Mtikise hata mtoto wako, mwambie mtoto wako kaa ndani ya Yesu, mwambie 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 mtoto wako kaa ndani ya Yesu, sio mwenyewe, mwambie kaa ndani ya Yesu. Wakina mama, haleluya hapa. Mwambie jirani yako kaa ndani ya Yesu. Mwambie usikae kwenye dunia. Dunia itaangamia, itapotea. Wanaume, haleluya. Kaa ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu iko raha, ndani ya Yesu iko uzima, ndani ya Yesu iko ushindi, ndani ya Yesu ziko baraka zote, ndani ya Yesu kuna upenyo. Haleluya, haleluya, haleluya dada. Ndani ya Yesu kuna upenyo, ndani ya Yesu kuna uweza na nguvu, kuna kushinda na zaidi ya kushinda. Watu wa Nzugilo, amen. Utayaweza mambo yote.
Katika yeye atutiaye nguvu, yaani Yesu Kristo wa Nazareti na Roho wake, twayaweza mambo yote, tutayaweza mambo yote. Watumishi wa Bwana na makuhani wa Bwana Nzugilo, twayaweza mambo yote katika yeye nguvu zaidi Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kinachotesa watu kwenye dunia hii ni mwili. Mwili unatesa, mwili umeumiza, mwili umejeruhi, mwili umelazimisha watu kutenda maovu, mwili unalazimisha watu kutembea kwenye mapenzi ya dunia na kumkasirisha Mungu. Leo geuka, leo geuka, leo geuka, ongozwa na Roho wa Yesu. Amen. Fungua mlango wa moyo wako, fungua mlango wa moyo wako, mwambie Roho wa Yesu, ingia ndani yangu. Roho Bwana niongoze, Roho Bwana nitawale, Roho Bwana nishike akili, ufahamu, moyo, kila kitu. Kamata mwili wangu, niongoze katika njia yote. Siwezi mimi mwenyewe, nahitaji Roho wako anitawale, nahitaji Roho wako anisaidie, nahitaji mapenzi yako Mungu yatimizwe. Na yakataa mapenzi yangu, nataka mapenzi yako. Nakataa mapenzi yangu, nataka mapenzi ya Yesu. Nakataa mapenzi yangu, nataka mapenzi ya Yesu tu, na mapenzi ya Yesu tu. Tamani mapenzi ya Yesu tu, tamani njia ya Bwana tu, tamani cha Yesu peke yake. Cha kwako kikae pembeni, cha kwako kisiendelee, cha Bwana Yesu kiendelee. Timiza mapenzi ya Yesu, njia zitaonekana, baraka zitaonekana, upenyo utaonekana, ushindi utapatikana. Kaa ndani ya Yesu, tamani kuongozwa na Roho wa Bwana. Enendeni kwa Roho, msienende kwa mwili. Enendeni kwa Roho wa Yesu, wapendwa. Haleluya, haleluya. Ongozwa na Bwana. Nitaongozwa na Bwana usiku.
Yesu rafiki wa heri, nitakumbuka.
Karibia tu mlio mbali, karibu, karibu.
Sema nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka.
Oh, sema nitaongoza.
Nitaongozwa na Bwana
Sogea na sadaka yako, sogea na sadaka yako.
Hey,
usiku kucha na mchana.
Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako, tolee Mungu
oh,
Yesu rafiki wa heri,
sadaka.
ninakumbuka.
ninakumbuka Kalvari.
Oh, aniongoza popote, ni mwandame siku zote. Mapenzi yake ni heri, yeye alitimiza. Sema aniongoza,
Aniongoza popote, nimwandame siku zote.
yeye yeye
Mapenzi yake ni heri,
Naomba tusogee upande huu.
yalitimiza.
yalitimizwa
Sogeza, sogea, sogea.
Tena aniongoza popote,
Kalvari. Aniongoza popote,
Sogea tu, sogea.
mimi
nimwandame siku zote.
mapenzi yake
Mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
yalitimia. Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
usiku kucha,
kucha na mchana.
Yesu ni rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
usiku kucha,
kucha na mchana.
Tolee Mungu sadaka, sadaka ya kumshukuru
Yesu ni rafiki
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
kwa siku zote 8. Tolee Mungu sadaka.
tena nitaongozwa.
Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Wote tuwe upande mmoja, wote mlioko upande ule kule, njooni.
Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa
Mbele za Bwana kwa furaha na amani tu, na sadaka yako nzuri mbele zake kumshukuru. Mwambie asante moyoni mwako, mwambie asante. Cheza mbele za Bwana kwa furaha na amani.
Lanitosha neno lake,
Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake.
nishikwe naye, mapenzi yake
Mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
yalitimia. Lanitosha neno lake,
Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake.
mimi mapenzi yake
Mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari.
yalitimia. Mimi nitaongoza
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
yeah. Oh,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
yeah. Mimi
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha, Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
nakumbuka ile vigelegele wawe. Yeah. Nitaendelea mbele
Nitaendelea mbele pamoja naye milele.
pamoja naye milele, pendo lake ni hiari.
Pendo lake ni hiari.
Bwana Yesu wa Kalvari,
Bwana Yesu wa Kalvari.
nitaendelea mbele
Nitaendelea mbele pamoja naye milele.
pamoja naye pendo lake oh, Bwana Yesu, mimi nitaongoza
Pendo lake ni hiari. Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha na Yesu rafiki,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
ninakumbuka na mwisho nitaongoza
nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha tena. Yesu ni rafiki
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
ninakumbuka.
Kuna jambo nasisitizo kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia ujumbe huu, enendeni kwa Roho. Jitahidi sana. Wakati mwingine jitahidi kushinda chakula. Isiwe kila siku ni chakula. Wakati mwingine kiache chakula, yaani chakula ile ugali na ubwabwa. Alafu namwambia Mungu, nimeacha kula na kunywa, natamani kushibishwa rohoni, nishibishe cha rohoni. Kwa hiyo nimeacha cha mwilini, naomba nishibishe cha rohoni. Usiwe kila siku ni mtu unakula tu. Angalau kwa wiki mara moja au mara mbili, acha kula. Utaona mabadiliko ya kiroho. Au ikiwezekana wiki nzima, acha kula. Acha chakula. Acha. Alafu mwambie Bwana, nishibishe vya rohoni. Natamani mabadiliko, natamani kukua, natamani. Kwa sababu ukifunga unafungua. Kufunga kula chakula maanake unafungua yaliyofungwa. Alafu unapokea kujazwa na Bwana. Tamani kujazwa na Roho wa Yesu, kujazwa vya Yesu. Utayaona mabadiliko kwenye maisha yako. Haleluya. Wale kule wangetii tu, tulisema watu wote tukae upande mmoja huku tuingie kwenye maombi. Ni siku ya kuhitimisha. Karibuni tu. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Nani anataka kujazwa na Roho wa Kristo kabisa kabisa? Nyosha mkono wako. Unasikia kutamani.
Jazwa na Roho wa Yesu, nyosha mkono wako. Asante. Karibia, sogea huku mbele. Nimependezwa na hawa watu sana. Hebu pigie Yesu makofi. Sogea tu huku mbele. Sogea tu. Nijaze, nijaze Roho Mtakatifu. Sogea tu, sogea tu. Yuko Bwana afanyaye.
Furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu yakutamani. Yesu nijaze,
Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke,
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Yesu naomba nijaze,
Nijaze
wanaotaka kujazwa wainue mikono juu.
Roho Mtakatifu,
Yesu naomba niweke,
niweke
weka mikono juu kwa Bwana.
karibu nawe,
Bwana we,
nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
oh, Yesu we, oh, mwambie Yesu nijaze leo, nijaze Yesu,
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani.
niweke,
Inua tu mikono yako, umefumba na macho yako. Mungu, asante kwa neno lako. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu uliye nasi, Roho Mtakatifu, e Baba mwenye nguvu, naomba kusudi lako na mapenzi yako yatimizwe. Wote wanaoongozwa na Roho wako ndio wana wako. Hawa watu wanatamani kujazwa na Roho wako. Unajua kiu yao, unajua hali yao, unajua maisha yao, unajua mioyoni mwao, kwa kuwa jicho lako linaona yote. Bwana, mbingu zako zikafunguke, ukaruhusu wajazwe, wajazwe, wajazwe. Sema, e Bwana Yesu, e Mwokozi wangu, e Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, uliyeniumba kwa upendo, ukaleta na Roho wako Yesu Kristo, ulileta Roho Mtakatifu ili aniongoze, anijaze.
Ee Bwana Yesu, Ee Mwokozi wangu, Ee Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, uliyeniumba kwa upendo, ukaleta na Roho wako Yesu Kristo, ulileta Roho Mtakatifu ili aniongoze, anijaze.
Ninamhitaji kwa kiwango kingine, ninamhitaji ndani yangu, ndani yangu.
Ninamuhitaji kwa kiwango kingine, ninamuhitaji ndani yangu, ndani yangu.
Ninakataa roho ya dunia, roho mbaya, roho chafu, roho za uovu, roho za adui.
Ninakataa roho ya dunia, roho mbaya, roho chafu, roho za uovu, roho za adui.
Ziachie nafsi yangu, ziachie moyo wangu, ziachie fahamu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ziachie nafsi yangu, ziachie moyo wangu, ziachie fahamu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba unijaze, naomba unijaze na Roho wako siku ya leo ninapotoka hapa, na kuomba Yesu, niondoke nimeshibishwa na Roho wako, nimejazwa na Roho wako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nijaze tele uwezo na nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba unijaze, naomba unijaze na Roho wako siku ya leo, ninapotoka hapa, na kuomba Yesu, niondoke nimeshibishwa na Roho wako, nimejazwa na Roho wako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nijaze tele uwezo na nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho wa neema, nijilie tena.
Roho wa neema, nijilie tena.
Roho wa uweza, nijilie sasa.
Roho wa uweza, nijilie sasa.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, tawala nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, tawala nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ninakataa kuongozwa na roho ya dunia, ninahitaji Roho wako Yesu anitawale kabisa, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuongozwa na roho ya dunia. Ninahitaji Roho wako Yesu anitawale kabisa, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Baba, ruhusu uweza wako, ruhusu na nguvu zako. Nami nasema pokea, nami nasema pokea huyo Roho Mtakatifu kama ulivyohitaji. Jazwa, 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 jazwa. Roho mwingine yeyote uliyekaa ndani ambaye ni muovu na kukemea, ondoka, mwachie, ondoka, mwachie. Roho ya uchungu, roho ya hasira, roho ya uovu, roho ya dunia, roho ya uharibifu, ondoka ndani. Roho Mtakatifu anaingia, Roho Mtakatifu anaingia, Roho Mtakatifu anaingia. Baba, naomba kama walivyotamani ndani yao, kama walivyohitaji ndani yao, naomba husika, naomba washibishe, naomba wajaze, naomba wajaze, naomba wajaze na Roho wako kwa jina la Yesu, mpaka kule nyuma kabisa, mpaka yule aliye nyumbani, kila mmoja akavikwe na huo uweza, na huo uweza, na huo uweza. Pokea Roho Mtakatifu, pokea tele, pokea tele, pokea tele. Ukiondoka uondoke umeshibishwa na Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Yesu uliye mahali hapa, ingia ndani yao, tawala nafsi zao, tawala fahamu zao, tawala sasa, ukae ndani yao maisha yao yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangu sasa roho ya uharibifu isikae ndani yako tena, isikae ndani yako tena, isikae ndani yako tena, isikae tena kwa jina la Yesu. Sema Yesu, naomba nijaze, naomba nijaze, naomba nijaze, naomba nijaze, naomba nijaze, naomba nijaze na Roho wako Mtakatifu tangu sasa kwa jina la Yesu. Naomba utavuta mara tatu hewa, vuta tu, vuta kuingia ndani, vuta. Nitahesabu 1, 2, 3, alafu utavuta ndani. Huu upepo ni mali ya Mungu wetu, na ndani yake pia Roho wake anaweza pia akapita na nguvu zake zipo. Kwa hiyo vuta mara tatu, nitahesabu 1 mpaka 3, alafu utavuta ndani, vuta ndani, usitoe nje, vuta ndani, vuta ndani. 1, 2, 3, vuta, vuta ndani, vuta hewa, vuta ndani, vuta mara tatu, na ujazwe, na ujazwe, na ujazwe na uweza na nguvu kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa uaminifu wako. Baba, uwalinde na uwachunge, uwavike kwa uweza wako katika jina la Yesu. Niombe na wakutano wengine wote, inua mkono wako juu, watu wote sasa. Watu wote tupaze sauti tuseme, E Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu yako inayonena mema, ninakuomba damu yako Yesu ikatakase ndani yangu kila siku, nikajazwe, nikashibishwe na Roho wako. Ninakataa kuongozwa na roho ya dunia, na roho ya dhambi, na roho ya tamaa mbaya, na kukataa ewe roho ya tamaa mbaya, kwa jina la Yesu, achia nafsi yangu, achia na moyo wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuomba nijaze Roho wako, Nijaze Roho wako kila siku, kila wakati, neema yako ikanisaidie na kuhitaji Bwana kila wakati, na kuhitaji Bwana maisha yangu yote, nafsi yangu ikutumikia wewe, nafsi yangu ikutumikia Yesu kila siku, kila wakati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu hivyo. Baba mwenye nguvu, Mungu wa milele, nakushukuru. Naomba wavike uweza, wavike nguvu, wajaze, washibishe mema yako, watembee na mema yako mpaka kule nyumbani. E Bwana, wengine nyumba zao, familia zao zimetawaliwa na roho ya masumbuko, roho ya mahangaiko, roho ya mateso, roho ya tamaa mbaya, roho ya uharibifu. Kwa jina lako naomba sasa kila mmoja anapotoka hapa aende na huyo roho wako, aende na roho wako na moto ulao pale nyumbani, pakawe na utiisho wako. Roho za giza, za uchawi, za uganga, roho za pombe, roho za sigara, roho za uovu, roho za tamaa mbaya zisikae tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, zikaondoshwe na iliyo na roho wako sasa. Yule mama akaingiliwe na roho wako sasa, yule kijana akajazwe na roho wako sasa. Neema yako e Bwana ikamjaze kwa jina la Yesu. Nguvu zako Bwana ziende pamoja nao, roho wako e Bwana aende pamoja nao, weza wako Bwana uende pamoja nao, washibishwe na roho wa Bwana, wasiwe katika hasira na uchungu na ghadhabu na matukano na uovu tena. Na kusie Bwana, washibishe na roho wako, washibishe na neema yako, washibishe na roho wako katika jina la Yesu. Upepo ni mali yako, unapopita sasa upite na nguvu zako, upite na uweza wako, pite na uweza wako, na roho wako e Bwana Yesu aingie ndani yao sasa, awashibishe siku zote, wakae katika amani, wakae katika nguvu, walitumikia kusudi lako tu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaipinga kazi.